Mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribisha katika vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza leo hii mpenzi mtazamaji, siku hii hapa ya Ijumaa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, ya tarehe hii ambayo ni 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee hivi hapa vichwa vya habari ambavyo hizi siku mbili tatu mpenzi mtazamaji vimejaa vichwa vya habari vya mheshimiwa rais huyu hapa JK mpenzi mtazamaji, kwa sababu yupo na ziara huko mkoani Mtwara. Basi karibia vichwa vya habari vya Hard News vingi vimejaa habari zake pamoja na habari za michezo ni TP Mazembe pamoja na Simba. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mo ni hatari fire, anakuambia mipango ya kunyoosha Mazembe ni hii hapa. Ni hiyo nzima awatisha mabosi. TP Mazembe alichoki asimulia alivyonusurika kifo siri ya ugonjwa. Anakuambia star wa Simba atumika kuwatibulia Jangwani. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia gundu yadaiwa nyuma ya Coutinho inalaana. Haya, hilo ni gazeti lapo la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi wanakuambia afya. Mwananchi andaa kambi ya afya kufanyika Dar es Salaam kesho. Anakuambia mawaidha ya Ijumaa hii ya leo, anakuambia tujiulize kwa nini ibada hazitubadilishi tabia zetu, kurasa ya 9. Amna, usiseme kwa nini hazitubadilishi. Mimi napingana na hilo kabisa. Ibada zinatuweka sawa kabisa, labda baadhi ya watu. Haya, wanakuambia bunge la mkataa Profesa Asadi la mkubali CAG. Yani bunge limekataa kufanya kazi na Asadi ila linakubali CAG. Yani ofisi ya CAG inaikubali lakini halitaki kufanya kazi na Asadi, lakini Asadi ndio CAG mwenyewe. Haya, waziri mkuu ataja vipaumbele 6 vya bajeti. Pia nakwambia CPJ aanzisha kampeni mtandaoni kumsaka Azori. Pia nakwambia mtupu Simba tishio Afrika, Rais Magufuli amlipua waziri aliyebinafsishwa kiwanda cha korosho. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia kocha Yanga afunguka sare ya Ndanda FC mtupu, anakwambia mputu, Simba tishio Afrika. Gazeti Rafari Yetu kama unavyoona pichani katika habari picha hapa inaonekana huyu hapa JPM. Wanakuambia JPM ataka waziri wa zamani anyang'anywe kiwanda, agoma apelekwe mahakamani, akigoma apelekwe mahakamani. Na kama ulisikia hii alivyokuwa anaongea mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, aliongea kabisa kwamba ni waziri wa awamu fulani na kipindi fulani alipewa hichi kiwanda. Mpenzi mtazamaji, hakutaka kumweka hadharani kabisa na akasema anyang'anywe, akigoma sasa ndo atatajwa na atapelekwa mahakamani. Unaona, kwa hiyo kama hata waziri mwenyewe amesikia hiyo hotuba ya jana, basi anajiongeza tu kichwa kwamba mkuu hataki shida na yeye, kwa sababu angekuwa na shida na yeye angemtaja pale pale na angemnyang'anya pale pale, lakini alisema ni waziri fulani kipindi fulani, basi atupe kiwanda kama hataki tumempeka mahakamani. Majaliwa Tanzania kinara uwekezaji Afrika Mashariki, miradi mipya kuzalisha ajira mpya 15,491. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ndanda yaivimbia Yanga, anakuambia Baka kuuza nyota wake euro milioni 300. Juve yampa mwaka mmoja Mandzukic. Haya, Jamvi la Habari wenyewe anakuambia soma hotuba ya makadirio ya mapato ofisi ya waziri mkuu. Anakuambia JPM acharuka vikali Mtwara, aagiza waziri mstaafu kunyang'anywa kiwanda cha korosho kwa kushindwa kukiendeleza, asema atoacha kuendeleza mkoa anaotoka rais mstaafu Mkapa, na amaliza ziara mkoani Mtwara kwa kishindo kwa kutua Ruvuma. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari, anakuambia tumetekeleza. Mzee Karume ni kielelezo cha uadilifu. Huyo ni Samia Suluhu anakuambia UVCCM haitokubali kuona mwananchi mnyonge akionewa. Anakuambia wahariri wa Kimataifa waipongeza serikali ya Tanzania. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia TP Mazembe wazulia uongo Simba Cup. Anakuambia Alphonse Modeli mgonjwa anahitaji msaada. Anakuambia waziri mkuu aagiza dosari zilizojitokeza kufuzu AFCON zifanyiwe kazi Taifa Stars. Gazeti hili hapa la Majira anakuambia TP Simba pamoja na TP Mazembe mechi ya kisasi kesho, wanaswa kwa kuharibu miundombinu ya umeme. Spika hatufanyi kazi na Profesa Asadi sio ofisi. Anakuambia DC Jokate akusanya milioni 915 kampeni ya tokomeza zero. Anakuambia viwanda vya korosho vya muumiza Magufuli. Anakuambia asema Nyerere akifufuka leo tutalaaniwa kwa kuhujumu viwanda. Anakuambia alivyoanzisha alia na waziri wa awamu ya tatu yakosoa utendaji wa viongozi. Askari ajua kwa risasi. Lema matatani kwa kuliita bunge dhaifu. Polisi wazuia Zitto Maalim Seif kufanya mikutano huko mkoani Tanga. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba pamoja na TP Mazembe mechi ya kisasi kesho. Mpenzi mtazamaji, ili hapa gazeti la Guardian. Basi sisi hatuchezi na magazeti haya hapa ya Kiingereza, tunadili na magazeti ya Kiswahili. Ili hapa Nipashe anakwambia askari polisi ajua kwa risasi kisa kukosa mtoto. Pia anakwambia spika hatujapewa ripoti za CAG. Anakwambia ametoa kauli hiyo ripoti ikitakiwa kuwa imewasilishwa bungeni kabla ya Alhamisi. Pia anakwambia tarehe mpya uchaguzi serikali za mitaa yatajwa. Anakwambia bunge la tosa la watosa wa bunge mikopo. Pia anakwambia mbunge Kafu sasa ajilipua kumfuata Maalim Seif Lema kifungoni hadi mwaka 2020. Kamati asema aliambia isimu, yeye mwenyewe aliambia isimuonee huruma wala kumsamehe. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma barua au ukaisoma hiyo habari vizuri kabisa ya Bwana Lema akisema kwamba asionewe huruma. Tanzanite wanakuambia kisa CAG wabunge Chadema wapanga kumdhihaki rais na waziri mkuu leo. Pia anakuambia hotuba ya waziri mkuu makadirio ya mapato na matumizi 2019 2020 JPM na jua Mkapa alikonitoa. Anakuambia Majaliwa asema Tanzania inaongoza kwa uwekezaji Afrika Mashariki. Anakuambia Ndugai bunge alijakataa kufanya kazi na ofisi ya CAG bali Profesa Asadi mwenyewe. Anakuambia Majaliwa ataka mashabiki kuishangilia Twiga Stars leo. Anakuambia Yanga yagomewa na Ndanda. Mpenzi mtazamaji, hilo gazeti hili hapa la Tanzanite linakuambia hizo hapo habari. Twende sasa katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia polisi ajua kwa kukosa mtoto. Anakuambia waandishi waomba jiji la Dar es Salaam kulinda fukwe. Serengeti Boys mabingwa Ferwafa. Sawa. Anakuambia Ndugai amefika hapa, aagiza wabunge wa upinzani waliotoka wasirudi tena, awapige marufuku waandishi wa habari kuzungumza nao, amfungia Lema kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge. Pia anakuambia Zitto dola inaiogopa wazalendo. Pia anakuambia bunge hatumtaki CAG, sio profesa, hatumtaki CAG Profesa Asadi. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Dimples kumuoa Hamisa Mobetto, anakuambia Serengeti Boys mabingwa Ferwafa U17. Anakuambia Yanga ya kata pumzi TPL, afu anakuambia TP Mazembe mchecheto kama wote. Pia anakuambia Twiga Stars piga hao ndomboro. Umeona? Basi mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo nzuri kabisa ya Ijumaa ya tarehe 5 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuendelea kukaa na mimi siku zote hizi hapo na kama ndio leo umeingia katika channel yako hii hapa, basi endelea kutufuatilia sisi katika channel hii hapo. Kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia.
Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho Jumamosi kama kawaida